La barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Sumu.
Hey, umeamka? Unahisi vipi sasa?
Mtoto wangu.
Hatukuwa na namna nyingine, tulilazimika ku.
Fanya nini?
Kama tungekawia haungekuwa hai.
Sikuambia mniokoe, niliwaambia mniokoe. Mbona mkuokoa mtoto wangu? Mbona mkuniacha nife na mtoto wangu? Mbona?
Doctor!
Nini mbaya?
Ndiye ameamka tu sasa hivi.
Tulia. Tulia. Huyu jamaa alikuleta hapa ukiwa hali mbaya, na baada ya kuassess hali yako ilitubidi aidha tumuokoe mmoja ama tuache nyote mfe.
Come on, doc, she's in a fragile state.
Hata mkuniacha nimwage.
Tafadhali tumwache apumzike. Sawa? Tumwache apumzike.
Alex! Alex! Alex!
Umemwacha Alisha wapi?
Alex! Mtoto wangu alikukosea nini mpaka ukaamua umuue?
Hey, nani ameua?
Alisha amekufa!
Wait, wait, ngoja, wait, what do you mean? Alisha amekufa? What?
Polisi wamesema kuwa alizama mtoni, lakini mimi namjua mtoto wangu hawezi kujiua. Lazima kuwe kuna sababu.
Sielewi.
Iweje kuwa juzi tulikuwa tunazungumza naye, alafu leo aje apatikane ati amekufa ghafla?
Una hakika umeona maiti yake?
Maiti!
Ha?
Hatujaona maiti, lakini tunajua tu Alisha hayuko.
Alisha? Alisha?
Wewe na Diana mulicheza na roho yake mkamfanya kama takataka, alafu mkaja mkamfukuza.
Mama.
Nyamaza! Wewe huna utu eh? Hukutosheka kumfukuza ukaja ukamuua.
Kuna shida mahali.
Shida ni kuwa Alisha alituacha bila kutuaga.
Alisha hatishiki na mambo rahisi kama haya.
Swali la divorce ni mambo madogo kwako.
Kuna misunderstanding mahali, ma'am. Alisha bado hajakufa, yuko hai.
Alisha hawezi kufa. Alisha anafaa kuwa hapa na mimi. Mimi nataka Alisha.
Nitoleni mtoto wangu.
Mimi nataka Alisha.
Mimi naona ni kama tulirushiwa kilaana huku kwetu.
Na nani?
Si unajua watu wa nyumbani, si kila mtu anatuonea raha.
Hiyo ni hali ya maisha. Kupendwa ama kutopendwa. Si kwamba mtu ni mzuri au ni mbaya.
Dad, unakumbuka ile wakati tulikuwa tunaenda ushago kila wakati?
Ndio.
Na wewe ndio ulikuwa na pesa peke yake huko.
Chonte, hii mambo yote inaenda wapi?
Mimi nashuku kuna mtu anatuonea wivu. Mtu ako na kijicho na sisi.
Chonte,
Ni ukweli dad, hebu angalia maisha yetu. Hebu tuangalie. Hatuna kitu chochote. Angalia tumesota, hatuna kitu.
kuna kitu ambayo inafaa ujue. Ukiwaza umerogwa na ukubali umerogwa, basi ni kweli umerogwa. Umejiroga na fikira zako.
Lakini dad,
Chonte.
Daktari anasema ili upate nguvu lazima ukule.
Mimi sina njaa.
Naelewa, lakini lazima ule. Na by the way nikuulize, waitwa nani? Unatoka wapi? I mean, do you have a family?
Mimi sina familia.
Watu wenu watafurahi sana wakijua uko hai. I mean, unawahitaji. Ungetaka nimpigie baba mtoto aje? Labda sasa hivi anakutafuta.
Hakuna haja, mtoto wangu hakuwa na baba.
Watakusaidia mpaka upate nafuu kabisa.
Nimekwambia kuna haja. Hata sitakusumbua unisaidie.
Watakusaidia mpaka.
Hakuna haja tena na mimi, hata na maisha yangu, hata usingeniokoa.
How could you be this selfish? Huh? Kwani unafikiria maisha yako ya kutegemea wewe peke yako?
Unanijuaje? Unanijuaje? Hebu achana na mimi, mtoto wangu. Achana na mimi.
Mtoto wako ame...
Afanya nini? Amefanya nini? Najua nani amekutuma. Amekutuma ukuje nimalizie mtoto wangu.
Tafadhali tulia.
Tony, it's not working.
Mtoto wangu amenyimwa haki ya kuishi. Alex, umeridhika?
Hey, njoo hapa. Hebu usimshike kijana wangu hivyo.
Mimi Alisha mwenyewe sijamuona na sijui mara mwisho nimeongea naye ni lini.
Hey. Ah.
Miaka 5 mumeishi na yeye na mkamgeuza kijakazi. Hivi ndivyo mnavyomlipiza? Eh? Kwani nyinyi mko wakatili vipi?
Mama Alisha. Kwani Alisha amekufa? Ndio maana achukui simu zangu. Mimi nataka nikufe ndio pia mimi nikuwe na yeye.
Hebu mpeleke huko akakunywa maji.
Mimi namtaka Alisha.
No! No, nitoleeni pale Alisha alipo. Mumemficha wapi mtoto wangu?
Sikiza, eh? Hata sisi tumechanganikiwa. Hebu nenda nyumbani. Tunasikitika kuwa hatutakuwa na yeye tena.
Hata hakuwa na maana kwako yoyote.
Ah, nimesema unyamaze.
Hey!
Ila sivyo nitakuitia polisi. Sitaki fujo kwangu. Darling, let's go.
Mama Alisha, Mama Alisha, Mama Alisha, Mama Alisha, Mama Alisha.
Nitoleeni. Nitoleeni Alisha wangu. Eh?
Ah, please, please, please tuongee. Njoo, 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 njoo tuongee.
Alisha!
Njoo tuongee. Njoo tuongee.
Alisha!
Riziki, toka hapa. Twende, twende tuongee. Tuongee, tuongee, please, please.
Mama Alisha, mimi nasema ukweli. Sikudhuru.
Toka!
Mimi sikumdhuru Alisha mimi.
Kweli. Alex hawezi fanya kitu ya kinyama. Sioni kwa nini tunajumiza akili hapa. Huyu mama Alisha anajua kilichomuua msichana wake, alafu anakuja kutulaumu hapa. Hapa sio mochari. Badala ya kutulilia, si uende ukatafuta Alisha huko unajua unakojua. Na wewe chukua bibi yako muondoke hapa. Alex.
Ilikuwa tunataka ukweli.
Mke wangu, twende nyumbani.
Huyu mother-in-law wake.
Wachana nayo, haina faida, na usikuje hapa tena, inaumiza roho. Si umesema una imani ya kwamba Alisha yuko hai? Kama una hiyo imani na yuko sawa, atakuja nyumbani. Twende tukamgoje, twende, twende.
Hiyo ni shule yapi anavaa rangi mbaya hivi? See this one? Uh-uh. Just another cheap school. Nah. Okay, let's try this. Hello. Hi, my name is Diana. I'm a mother of a 5-year-old boy. Yes, I wanted to find out what curriculum do you guys offer? Ah. Oh, sorry. I thought you guys were in international school. No, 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 no. My son is soma shule ya kienyeji. Bye. Useless people. Oh. 1,250,000 shillings per term. Hii ni school fee ama ni profit za shule? Why am I even stressing myself? Alex can do this. He's the father anyway.
Unamleta kwa regular check-up. Sawa sawa, nitafuata maagizo. Nzuri, asante.
Mtoto wako anaendeleaje?
Amepata nafuu. Sawa. Amekataa. Baby, auntie. Hey, auntie.
Madam, unahitajika. Aya. Bye baba. Nilikuwa nikihesabu miezi tu nimbebe mtoto wangu. Mtoto wangu, nisamehe, nilishindwa kukulinda. Uliumia. Nisamehe kwa kuwa mama mbaya. Tukikutana hiyo dunia nyingine, nitakulea vyema.
We, una hakika hukuwa na Alisha? Nakujua. Are you sure you didn't say something nasty to her?
Mimi mara mwisho nimemwona Ile siku alikuwa hapa, alikuja kuchukua ile ninja kuchukua hiyo document ya divorce na akaenda. Mimi sijamuona tena mimi.
Alex. Huo ni ukweli?
Ndio.
Darling, namwamini kijana wangu.
Sijakuuliza.
Hakuhusika na kifo cha Alisha.
Of course.
How could such a terrible thing happen?
But Alex, you made her life a living hell. Sijashangaa alikata tamaa ya maisha. Yani, she couldn't stand the thought of living. And that's why she took her own life.
Ebu nyamaza wewe. You know nothing.
Sasa tutafanya nini?
I'm not done with you yet. Iwe kazi safi.
Yes, sawa sawa. Sawa sawa.
Nataka hiyo majibu haraka iwezekanavyo.
Ah, kabisa boss. Sawa. Junior! Ah, vipi? Okay. Let's go. Where you going? Mama Alisha amekuja kwetu leo.
Alafu?
Ameanzushia ati mtoto wake.
Ha?
Nashuku kuna kitu amepata wataka kutumia against me.
Usio muoga hivyo inawe.
Diana. Unajua nikishika maisha yangu kwisha.
Nimekwambia usio muoga. Jifunze kwa mtulivu.
I'll try.
Nimechukua off kazini leo ili tuwe pamoja. I hope hakuna shida. Ni nini, mbona umeshtuka hivyo?
Ah, kuna.
Alex, tuko pamoja, usinifiche.
Ni sawa, sawa. Nilikuwa naona nikaa nimeona Alisha.
Hilo haliwezekani. Na nilikwambia utulie, la usivyo utakuwa mwendawazimu wewe. Sawa?
I think I'm just having an agitated day. Jo, jo.
Eugene mwenyewe
Ah, Tony.
anaendeleaje?
Anaendelea salama. Hali yake imeimarika na huenda tukamdischarge wakati wowote kutoka sasa. Ushajua kuhusu familia yake? Hey, Tony. Najua una roho nzuri sana, lakini si lazima usaidie kila stranger unakutana naye. Ona sasa tutaanzia wapi?
Ni pole man, nimekushughulisha sana. I'll pay the bills.
Old sport, come on. You think I'm asking you this so that you can pay the bills?
I've caused you enough trouble, so
Okay.
Hamna shida.
Furaha yangu ni kuwa hali yake imeimarika na amepata pa kwenda.
Ah, madam, ningependa kukujulisha kuwa hali yako imeimarika na tutakudischarge wakati wowote kutoka sasa.
Usijali. Nitahakikisha umefika nyumbani salama.
Sasa mimi nitaenda wapi? Sina mahali pa kwenda nikienda nyumbani nitaenda wapi? Hata sina pesa za kulipa bills huko nje. Tafadhali msinifukuze, acheni nikae, kunataka tu mahali pa kulala. Nitaenda wapi?
Ile ofa niliyopewa huku ime expire, sasa nitakusaidia vipi?
Sasa mimi nitaenda wapi? Nitafutie basi hata kazi ya kuosha vyombo, kuosha nguo, kupika, yoyote mimi nitafanya. Msinifukuze please. Nitaenda wapi? Msinifukuze. Please. Tafadhali.
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikoma, tamaa ikikoma, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.